Hizo baraka na kuziona ambazo ziko tofauti. Baraka za wazazi zitawafuata, baraka za watumishi wa Mungu zitawafuata, na baraka za Mungu zitamalizia.
Tukanyage mavi mpenzi wangu, vigelegele.
Vigelegele!
Tuendelee na mziki baba, tuendelee, tuendelee, hatujafika. Tuendelee, tuendelee na Chineke. Anashuhudia baraka za leo kwamba amebarikiwa kweli kweli. Umebarikiwa kweli dada, umebarikiwa kweli kweli. Baraka za leo ziko tofauti na baraka za siku zilizopita. Tamu. Hizi ndio faida za mapenzi. Asante sana, asante sana. Jamani, atuoneshe vigelegele, atuoneshe ushindi. Asante sana, asante sana, asante sana. Mambo ni mazuri. Makofi, makofi, maonekano, makofi. Asante sana, asante sana. Chineke, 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 Chineke. Twende bwana, twende leo huko. Piga mziki. Oh, nilikuwa sijaona maua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hao ili tuwaunganishe Jacobo Sheba na Uwimana Jeanine katika ndoa takatifu. Ndoa ni hali iliyo na heshima iliyowekwa na Mungu wakati wa kuumba ili iwe baraka kwa wanadamu. Ilikuwa inalindwa na amri za Musa, ikathibitishwa na manabii, ikaheshimiwa na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndoa ni muungano unaokazana na kudumu. Kwa njia hiyo mwanamume na mwanamke wanaacha wengine wote wakawa mwili mmoja. Muungano huu ulitolewa na mitume kama mfano wa kuungamana kwa Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha kuingiwa bila kufikiria, bali kwa shauri na kwa makini na kwa kumcha Mungu. Jacobo Sheba na Uwineza Jeanine, ninawaagiza wote wawili kama mnasimama hivi mbele za Mungu ili mkumbuke kwamba kuna msingi mmoja tu wa nyumba ya raha na kudumu. Msingi ule ni kupendana na kuaminiana. Mfuate Kristo aliyekuwa mwaminifu hata kufa kama kielelezo chenu. Mfuate Mtume Paulo kama mwalimu wenu ambaye aliandika. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, au hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Ukiweka upendo huo mbele yenu daima, kuishikamana sana, daima mkishikamana sana, mkajaribu kutimiza maagizo mnayofanya hapa, baraka ya Mungu itakuwa pamoja nanyi, na nyumba ambayo mnaweka sasa itadumu kushinda mabadiliko yote ya maisha yenu. Jacobo Sheba, utamtwaa Uwineza Jeanine kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu maadamu maisha mnaishi wote wawili. Hapa ni swali kwake na atajibu. Nafikiri jibu anaielewa. Ndivyo nitakavyofanya. Uwineza Jeanine, utamtwaa Jacobo Sheba kuwa mme wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa Uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo nitakavyofanya.
Haleluya. Basi acha tena tumwalike yule ambaye amemleta Janine, ataweza kunikabidhi naye. Atanipa mkono wake wa kuume, na nitaenda kumkabidhi mume wake wakishikamana. Tia mkono. Ninaomba kijana atasema au Jacob Sheba atasema, utarudi katika maneno yangu. Mimi Jacob Sheba
Mimi Jacob Sheba
nakutwaa wewe
nakutwaa wewe
Uwineza Janine kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo
Uwineza Janine kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye,
hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika furaha na huzuni,
katika furaha na huzuni,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
nikupende na kukutunza mpaka kufa.
nikupende na kutunza mpaka kufa.
Na kwa hiyo
Na kwa hiyo
nakupa yamini yangu.
nakupa dhamini yangu.
Mnaweza mkaachana, shikana tena. Ni zamu ya mama kusema, mimi Uwineza Janine
Mimi Uwineza Janine
nakutwaa wewe Jacob Sheba
nakutwaa wewe Jacob Sheba
kuwa mme wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe na wewe tangu leo hivi na baadaye,
niwe na wewe tangu leo hivi na baadaye,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika furaha na huzuni, wakati wa ugonjwa na wakati wa huzuni,
katika furaha na huzuni, wakati wa ugonjwa na wakati wa wema, nikupende na kukutunza mpaka kufa.
nikupende na kukutunza mpaka kufa. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa amini yangu.
Amen. Ninaomba pete ya mme, nani anayo? Ile kubwa. Tutaomba Jacob Sheba atamvika mke wake kwa mkono wa kushoto, kidole cha pili kutoka kidole kidogo, na utasema hivi: pete hii nakupatia, pete hii nakupatia, utataja
Pete hii nakupatia
kama agano na
kama agano na
amana za kuaminiana kwetu
amana za kuaminiana kwetu
na upendo utakaodumu daima.
na upendo utakaodumu daima.
Fikisha, piga mikono. Tunaomba wampe Janine pete yake. Mkono pandisha juu, utarudilia. Pete hii nakupatia
Pete hii nakupatia
kama agano na
kama agano na maana na amana
amana za kuaminiana kwetu
za kuaminiana kwetu
na upendo utakaobaki daima.
na upendo utakaobaki daima.
Fikisha.
Na muhifadhi wa watu wote, mtoa neema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, uwaletee hawa watumishi wako baraka yako. Mwanamume huyu na mwanamke huyu tunawabariki kwa jina lako, ili wakikaa pamoja kwa uaminifu, vivyo watu hawa watimize na kushika ahadi na maagano walioagana, wakae pamoja daima katika upendano na amani kamilifu, wakiishi kwa kuzifuata sheria zako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa sababu Jacob Sheba na Uwineza Janine wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakikiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu. Haya maneno wameyasema mbele ya kanisa, na nyinyi ndio wawakilishi wa watumishi wa Mungu, mmesikia wenyewe. Kwa kupeana yamini na kuaidiana, wakionyesha hayo kwa kukamatana mikono na kwa kutoa na kupokeana pete. Kwa hiyo, kwa mamlaka ya huduma ya kuwa mpastori katika kanisa la Yesu Kristo, na wanenea kuwa mume na mke pamoja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu aliyowaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Basi wapige magoti, alafu wachungaji waje tuwabariki, tuwaombee. Karibu. Tuwazunguke. Tuombe. Mungu Baba, unaishi mahali pa kuinuka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ona watoto wako wameweza kufunga pingu la maisha siku ya leo. Baba, ni wewe peke yako umeyafanya, kwa ajili yao wasingeliweza. Tunawaweka mikononi mwako, tunawabariki. Ndoa hii uibariki, isonge mbele. Baba, uwalinde mchana na usiku, shetani asipate nafasi ya kuweza kuingiza vishawishi vyao, kama vile neno lako limesema kwamba tusipende fedha, kwamba ndoa zetu ziheshimiwe na watu wote. Baba, ninaomba wape baraka zako, wape heshima, watu wawaheshimu, watu wawapende. Asante Mungu, ndoa hii ilindwe na wewe, na ndoa hii ibarikiwe na wewe, uzao wao ubarikiwe na wewe, wapate watoto wa kiume na wa kike, wapate mali, wapate utajiri, wapate ya kuweza kugawia maskini na wapate ya kuwatosha na kulea kanisa lako. Asante Mungu, uwafanye kuwa watumishi wako wema. Baba, uwawezeshe, wape nguvu za kusimama bila kurudi nyuma. Tunaomba ni katika jina lako Baba na Mwokozi wetu tunaomba, amen. Wanaweza kusimama. Tunaenda kumaliza kipindi chetu. Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awachunge na kuwalinda. Bwana awatazamie na fadhili zake, akiwapatia baraka nyingi za rohoni na neema tele, ili mpate kuishi pamoja kwa dunia hii jinsi ya kujipatia uzima wa milele katika ufalme utakaokuja. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Eti ni chaguo lake, na wewe ujitahidi uoneshe chaguo lako. Sheba, chaguo lake ni Janine, Janine naye chaguo lake ni Jacob Sheba. Yo, sisi tunashuhudia ulimwengu unatamani. Asante sana, asante kwa hatua nzuri na tamu ambayo mmepata kuifanya. Muko angani, mmepokea baraka za watumishi, mmepokea baraka za wazazi na baraka za Mungu ziwasindikize. Asante sana, inapendeza.
Upendo na upendo. Jamani, msogee huku. Mniangalie hivi. Mniangalie huku. Mniangalie huku. Bibi harusi, baba harusi, mshikane mikono. Maana mlianza kuweka ishara kanisani. Na mliahidi mbele za Mungu kwamba mtaachana. Tunaanza ona. Basi mama harusi aje hivi, asimame hapa, na bwana harusi apite upande huu, asimame kule. Karibu. DJ, kale karumba kalienda wapi bwana? Ata next time uko hauko available. Tutakufundisha next time. Karibu jamani, karibu. Wasashe laenge. Asashe laenge. Sasa Kiingereza kile wataona na matile.
Twaciye rero gupanga kumuhereza mwagezi umufashemo DJ Muluje mwanimateri mumufashemo. Bukuru urubanza rwatanguye bahaye kaze abantu. Urubanza rwatanguye. Ubu rero muze muramubwira ati
Nuko
DJ unatupatia kidogo bwana, wewe vipi? Kidogo tu, kidogo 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 kidogo. Kidogo.
Nyaruka, nyaruka, abatamakazi baragoye gitambuka. Canke yanduka nkuko nabivuze uno munsi twa ya mutamakazi yageze mu marembo, nicyo gituma ariko araramukanya n'abana biwe, hanyuma aca aramukanya n'abuzukuru, byose bigendere kimwe.
Reka duhamagare n'abavyeyi ba Jacob Sheba nabo nyene babe hafi mu mwanya abavyeyi ba Janine bariko bakora uyu muhango byose babona abashitsi babagendeye. Karibu.
DJ.
Sawa, ndumva rero woterura abuzukuru bawe nabo mukaramukanya mukamarana ibicuro. Nyogokuru yaje neza, yaje neza, aya n'amaceke ariko